Mheshimiwa Rais, tukisimama hapa leo tunaandika historia katika jimbo letu la Pwani. Katika Pwani tumekuwa na swala sugu la ardhi kwa miaka mingi sana, na wakati tukifanya campaign 2022, sisi tukiwa wanachungwa na wewe ukiwa Kenya Kwanza, uliahidi wa Pwani na Wakenya na hasa Pwani kwamba mashamba ya ma absentee landlord ungenunua ili watu wa Pwani wapate makao. Unajua juzi Rais niliambia watu nilipokuwa Magarini kwamba sisi wa Pwani kwa awamu nne za urais tulikuwa na ndugu zetu hapa Kenya ambao wanafikiria hao peke yao ndio wamebarikiwa na kufanya maendeleo. Ndio unasikia kwamba tukiongea kidogo kwamba sisi tuko broad based government ya Chungwa na Kenya Kwanza na tunataka maendeleo, hao wanasema nyi tokeni, wachaneni na Kenya Kwanza, sijui twende wapi, kwa sababu wamefanyiwa maendeleo mpaka wamekinai. Sasa wanasema wapwani tuende tuanze kutembea barabara za matope, Ruto asijenge barabara, wanasema tusijengewe masoko, kwa sababu hao kwao wengine wana barabara mpaka zinalala mbuzi na kuanika mahindi. Kweli ama urongo? Sasa acheni niwaambie Mheshimiwa Rais, sisi tumekubaliana na wewe kama magavana na wabunge wa sehemu hii ya Pwani kwamba maendeleo ya Pwani hatubembelezi, twasema lazima tupate. Wale ambao wametosheka na maendeleo waende, sisi twayataka sasa na ni sasa hivi.